Mpenzi mtazamaji, nachukua nafasi hii tena kuweza kukaribisha katika sehemu ya 4 ya mafundisho ambayo tumekuwa tukiendelea kuangazia ya mfano wa mpanzi. Natumai ya kwamba umepata nafasi ya kuangazia ama kuangalia mafundisho ya kwanza matatu, kwa sababu yatakusaidia pia kuweza kuelewa zaidi fundisho hili la 4. Kumbuka ya kwamba tunapoangazia fundisho hili, tunaangazia kazi yake Kristo akipanda neno la Mungu ambayo ndiyo mbegu ndani ya mioyo yetu sisi wanadamu. Na ikiwa ile mbegu itakosa kufanya kazi, basi shida sio mpanzi, shida sio mbegu, shida iko katika ule udongo ama moyo ambapo unapokea neno hili. Na tumeweza kuona ya kwamba zile mbegu zilizoanguka katika njia na zilizoanguka katika miamba na hata hizi ambao tutaangalia leo za mbegu zilizoanguka katika miiba, si lazima ziendelee kukaa hivyo. Michanga ile si lazima iendelee kukaa hivyo. Tunaweza kumwomba Kristo na tubadilishe mioyo yetu iwe udongo mzuri ambapo neno la Mungu litaweza kupata nafasi ya kuweza kupenyesha mizizi na kuweza kuingia ndani vizuri. Kwa hivyo katika fundisho hili la 4 tunaangazia mbegu zilizoanguka kwa miiba. Mbegu zilizoanguka kwa miiba. Je, ni yapi ambao Kristo anataka tuelewe kutokana na mfano huu? Hayo ndio tutaangalia siku ya leo. Basi karibu ili tuombe tunapoanza, ili Mungu apate kutuongoza katika fundisho hili. Na tuombe. Baba yetu ishie mbinguni, asanti kwa nafasi nyingine umetupatia. Tunapoanza fundisho hili, hebu tuelekeze kwa Roho wako, tupate kuelewa moyo wetu ambao unafananisha na mbegu ambao zilianguka katika miiba. Na unataka tujielewe ili upate kuweza kutuondolea miiba hii na ili mbegu yako ipate nafasi ya kukua. Tuongoze katika jina tukufu la Kristo tumeomba. Amen. Amen. Kwa hivyo wapendwa, kumbuka mafundisho haya tunaelekezwa kwa mafungu ya Mathayo 13 mstari wa kwanza hadi 23, kitabu cha Marko 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 20, kitabu cha Luka 8 mstari wa kwanza hadi 15 na kitabu cha Christ Object Lesson sura yake ni ya 2. Hayo ndiyo yanatuongoza tunapokuwa tukiangazia fundisho hili la mpanzi na sehemu 4 ambapo ile mbegu iliweza kuanguka na maana yake kwa maisha yetu sisi kama Wakristo. Tuliweza kuona ya kwamba, na kwa hivyo basi tuliweza kuona ya kwamba mbegu hizi zilizoanguka katika miamba na pia mbegu ambazo zilianguka katika njia na pia zilizoanguka katika miiba, basi tukaweza kuona katika maandiko inatuambia kwamba hazistahili kuendelea kubaki hivyo, kumaanisha kwamba mtu anaweza kuwa na mabadiliko akitamani katika maisha yake. Na kwa hivyo tukaweza kuona ya kwamba mbegu zilizoanguka katika njia, basi suluhisho ni moja tu, ni kupata kuongoka kwa kweli. Mbegu zilizoanguka katika miamba, tuliweza kuona ya kwamba suluhisho ni kupata kuzaliwa upya, kwa sababu hizi ni mbegu ambao tayari zimeanza safari. Kwa hivyo ni mtu ambaye tayari ako katika safari, lakini haelewi ya kwamba amepotea, anastahili aweze kuzaliwa upya. Na basi leo tunaangazia mbegu zilizoanguka kwenye miiba. Na tumekuwa tukiangazia mfano huu wa mpanzi katika hekalu, na vile hekalu ilivyokuwa na sehemu tatu, basi inalinganishwa na sehemu tatu ama sehemu ambazo mbegu hii inaanguka. Tukianza na upande ule wa nje kabisa ambapo nje ya lango ndipo tukaona mbegu katika njia zipo, suluhisho ni kuingia katika hekalu. Katika ukumbi wa nje, the outer court, basi ndipo tukaona mbegu katika miamba inalinganishwa na sehemu ile ambapo tunahitaji kukufia utu wa kale na kuzaliwa upya, ambapo inaashiriwa na ubatizo ambao kwa hekalu ilikuwa inaashiriwa na ile bakuli ya maji. Na kwa hivyo tunapoingia katika hema ya kukutania, sehemu ya kwanza ya hema ilikuwa ni mahali ambapo kulikuwa kunaitwa the holy place, ama mahali patakatifu, ambapo tunaona vifaa vitatu pale. Tunaona kinara cha taa, tunaona meza ya mikate ya uonyesho, na pia tunaona madhabahu ya kufukizia uvumba. Sasa kwa haya tunataka tuone picha ya mbegu zilizoanguka katika miiba. Kwa hivyo wapendwa, kuna ushuhuda ambao Mathayo anatoa kuhusiana na mbegu hizi zilizoanguka katika miiba. Anasema hivi kitabu cha Mathayo 13:22 kwamba naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali huzisonga lile neno likawa halizai. Kwa hivyo Mathayo analinganisha zile miiba, anazilinganisha na shughuli za dunia, anazilinganisha na udanganyifu wa mali, anazilinganisha na mambo ambayo yanazuia ile neno isije kapata nafasi katika moyo wako, na inasonga ama inadunga lile neno nzuri lililopandwa ndani yako. Kwa hivyo ile mbegu kumea ilimea, ni safari ya Mkristo ambaye ameanza safari yake, lakini shughuli nyingi na udanganyifu wa mali zinafanya ile mbegu ikose kuendelea kukua, na ile mbegu hatimaye inaanguka ama inakosa kuweza kuendelea mbele. Ushuhuda wa Marko naye anasema katika Marko 4 mstari wa 18 na 19, anasema na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Alafu sasa Marko anaongezea kitu kingine, na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Kwa hivyo Marko anatuongezea kitu kingine pale, tamaa za mambo mengine. Tutakuja kuangazia mambo haya mengine ni yapi hayo yanayosonga neno hili lisije likapata nafasi katika moyo. Ushuhuda wa Luka, naye Luka anatuambia katika Luka 8:14, naye pia anatuongezea kitu kingine. Anasema na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli za na mali na anasa za maisha haya, na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Kwa hivyo anaongezea kitu kingine pale, anasa za maisha haya. Haya ndiyo mambo ambayo yanalinganishwa na zile miiba. Kwa hivyo miiba ni nini? Miiba ni nini hii ambayo inadunga ule mmea usije ukaendelea kukua? Basi tumeona ni shughuli za dunia, mahangaiko na masumbufu ya dunia na shughuli mingi katika dunia hii, hadi ya kwamba hauna nafasi ya lile neno. Anasema udanganyifu wa mali, udanganyifu wa mali ambazo zinazuia ile neno kuweza kukua. Tamaa za mambo mengine ambayo utakuja kuangalia, yaweza kuwa hata ni mambo mazuri, lakini yanatumika pia kuweza kusonga lile neno. Na pia anasa za maisha haya, anasa za maisha haya. Kwa hivyo hizi ndio zinalinganishwa na miiba katika ile mifano kulingana na ushuhuda wa Mathayo, wa Marko na wa Luka. Pia kitabu cha Christ Object Lesson 51 aya ya kwanza inasema hizi ndizo zinanyonga ile neno, ile mbegu ya kiroho kukua. Moyo unakosa kuvuta madini kutoka kwa Kristo, na basi unakufa kutoka kwa moyo, unakufa kiroho. Kwa hivyo ukumbuke, mizizi inapokuwa imepenya katika mchanga, inastahili iendelee kunyonya madini kutoka kwa ule mchanga, inastahili iendelee kunyonya maji, inastahili iendelee mmea kuendelea kupokea joto na mwangaza ili iendelee kukua. Lakini wakati mizizi inakosa kunyonya ile madini, basi mwili huu, mmea hatimaye huo unakauka na unanyauka. Sasa tunaambiwa kwamba basi vitu hivi ndivyo zinafanya moyo wako kukosa kuvuta madini kutoka kwa Kristo. Na unapokosa kuvuta madini kutoka kwa Kristo kwa sababu ya shughuli za dunia, kwa sababu ya udanganyifu wa mali, kwa sababu ya tamaa ya mambo mengine, kwa sababu ya nasa za maisha haya, basi unapata ya kwamba unaanza kukufa kiroho katika moyo wako, na hatimaye ile mbegu inakuwa imepotelea. Wapendwa, ukumbuke ya kwamba katika shamba ili mmea uendelee kukua vizuri, especially kama tuseme ni shamba kama ya mahindi, basi ni vyema ile shamba kuweza kupaliliwa na ile magugu kuweza kutolewa isiendelee kukua sana na kuweza kunyonga ama kuharibu madini ya ule mmea. Kwa hivyo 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 pia neema lazima ipaliliwe ili mmea huu wa moyo wetu, mmea huu wa Injili kupitia kwa mbegu iliyopandwa ndani yetu, ili iendelee kukua, lazima na sisi tupalilie mioyo yetu na kuondoa magugu ambayo mengine iko na miiba inayoweza kusonga yule mmea na kuweza kuumalizia madini. Tunaambiwa katika kitabu hicho cha Christ Object Lesson 50 mstari aya ya 4 kwamba neema inaweza kuwa tu katika moyo ambao unaendelea kuandalika kwa sababu ya mbegu spesheli ya kweli. Tunaambiwa kwamba miiba ya dhambi itamea tu katika mchanga, haihitaji kupaliliwa, lakini neema lazima iweze kupaliliwa makini. Unajua kwa shamba si lazima upalilie ama upande magugu, yenyewe tu inajimeesha yenyewe, inajimeesha tu yenyewe. Lakini neema ili ikue lazima ikupalilie, lazima ipaliliwe. Mmea lazima upaliliwe. Magugu ukiacha tu kupalilia shamba lako, magugu automatically yatamea. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba pia na sisi katika mioyo yetu tukikosa kupalilia neema vizuri, magugu ya dhambi automatically itamea. Si lazima ufanye kazi yoyote, si lazima ufanye jambo lolote. Wewe tu puuza kupalilia shamba la moyo wako, magugu ya dhambi yataweza kuchipuka. Anaendelea kusema ya kwamba magugu kweli haihitaji kupaliliwa kama vile unavyoona kwa hiyo picha. Kwa hivyo picha ya awali unaona shamba iko mzuri, inaendelea kupaliliwa, lakini ukipuuza kupalilia, magugu yanajaa mara hiyo bila hata wewe kufanya jambo lolote. Kwa hivyo uchaguzi wetu basi ni vile vile mioyo wetu utakuwa. Kwa hivyo tuko na uamuzi, tunataka moyo wetu uwe umepaliliwa ama uwe umejaa magugu. The choice is yours. The choice is yours. Anaendelea kusema pale, hakuna kundi ambalo liko huru kutokana na majaribu ya shughuli za dunia. Kwa maskini basi ako na ile bidii na kukosa na pia kuogopa, ile hali ya kuogopa kile anachohitaji, basi inaleta masumbufu na inaleta mizigo. Naye kwa tajiri anakuwa na hofu ya kupoteza na anakuwa na shughuli nyingi sana za kumbabaisha. Kwa hivyo shughuli, kila kundi haliepukani na shughuli za kidunia. Kwa mtu ambaye ni maskini, yeye hofu yake ni nitafanya nini hii mizigo ipungue. Atakuwa anafanya bidii akiogopa ya kwamba asikuja akapata mizigo zingine nyingi. Anaogopa kwa sababu ya upungufu, basi anafanya kazi kwa bidii, naye anasongwa na shughuli katika upande huo. Kwa tajiri naye ana hofu ya kuweza kupoteza mali yake, ana hofu ya mambo mengi ya maisha, shughuli zake, biashara zake zisije zikaharibika. Basi muda wake unachukuliwa, akili yake inabebwa, anasongwa na shughuli za dunia. Kwa hivyo shughuli za dunia zinashika kila mtu, maskini na kwa matajiri. Lakini kumbuka kuwa utajiri ni talanta na ni baraka kwa watu na pia kwa Mungu. Yaani kwa watu wa Mungu utajiri ni baraka. Hiyo ni kitu moja tunastahili tuelewe. Hatusemi ya kwamba kuwa tajiri ni dhambi, hapana. Hata Biblia haikatai utajiri, inasema kupenda fedha. Kupenda fedha ndiyo chanzo cha maovu mengi, lakini haisemi fedha ndiyo chanzo cha maovu mengi. Sasa Christ Object Lesson 351 aya ya 3 inasema money has great value because it can do great good. Eti pesa iko na thamani kubwa kwa sababu inaweza tenda mema mengi. Katika mikono ya watoto wa Mungu, pesa ni chakula kwa wenye njaa, pesa ni kinywaji kwa aliye na kiu, pesa ni nguo kwa yule ambaye ako uchi, ya kwamba ni kinga kwa yule ambaye amegandamizwa, Na pia ni mbinu ya, ama ni njia ya kusaidia wale ambao ni wagonjwa. Kwa hivyo pesa mikononi mwa watu wa Mungu ni kitu cha dhamani sana. Ni kitu ambacho ni cha baraka sana. Ni kitu ambacho tunastahili kuwa nayo. Lakini tunaambiwa, lakini pesa haina dhamani sana kuliko mchanga, isipokuwa itumike katika kukidhi mahitaji ya maisha, katika kubariki wengine na katika kuendelesha kazi ya Kristo. Kwa hivyo pesa yako haina dhamani kama vile mchanga wa bahari ambao ni mwingi lakini hauwezi kujenga nao. Sasa pesa zako hazina faida ikiwa hazitumiki, kitu cha kwanza, kuweza kukidhi mahitaji ya maisha yako. Kuna mahitaji ya maisha yako ambayo unastahili kuyakidhi. Kwa mfano, unastahili kula, unastahili kunywa, unastahili mahali pa kuishi, unastahili mavazi. Kuna mahitaji mengine kama vile watoto wanastahili kusoma. Yaani kuna shughuli, kuna basic needs za mwanadamu na Mungu anakupatia fedha kama talanta za kukidhi mahitaji hayo. Pia kuweza kubariki watu wengine, kusaidia watu wengine na pia kuendelesha kazi yake Kristo. Na basi kama fedha zako hazitumiki kwa shughuli hizo, basi fedha yako haina dhamani kama vile mchanga wa bahari. Na basi onyo la Yesu anayotoa ni hii katika kitabu cha Luka 18 mstari wake ni wa 18, anasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Kwa hivyo huyu mtu akaja kwa Kristo akiwa na swali linalomsumbua sana. Ni mtu ambaye alikuwa ni mkubwa, ni mtu ambaye alikuwa ni tajiri, ni mtu ambaye alikuwa anajulikana sana. Akamuuliza Yesu Kristo, Mwalimu mwema, sasa mimi nitafanya nini ili nirithi uzima wa milele? Hii ni swali ambalo kila mmoja wetu huwa tunajiuliza, what shall I do to get eternal life? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Na hapo pia kuna fundisho ambalo ni la kipekee sana katika fungu hilo, kwa sababu yule tajiri alipokuja kwa Kristo, yeye alimuona tu kama mwalimu, lakini hakumuona kama Mungu. Ndiposa Yesu anamwambia kwamba hakuna mwema isipokuwa Mungu. Yaani tambua ya kwamba mimi tu ndio naweza kusaidia. Na msaada mwingine, wapendwa, katika maisha yetu hatuwezi kupokea isipokuwa tukubali ya kwamba Kristo kweli ni Mungu. Mstari wa 20 anasema, wazijua amri. Yesu akaendelea kumwambia, usizini, usiibe, usiue, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Yule mtu akajibu akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Na ni kweli anaweza kuwa aliyashika, kwa sababu ukiangalia hizo amri ni amri zilizo katika ubao wa pili wa sheria, kuanzia amri ya 5 hadi amri ya 10, inayohusisha uhusiano wako wewe na mwanadamu mwenzako. Kwa hivyo waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani kilicho cha jirani yako. Na yule tajiri akasema, haya yote nimefanya tangu utoto wangu. Na ni kweli. Lakini Yesu akataka kumfunulia kilicho shida ndani ya moyo wake. Akamwambia, aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Na yule tajiri ambaye alikuwa ni mtu mchanga, hakuwa mzee sana, aliposikia maneno hayo alihuzunika sana. Maandiko inasema maana alikuwa na mali nyingi. Ni kweli alikuwa ametii wazazi wake, ni kweli hakuwa ameua mtu yoyote, ni kweli hakuwa amezini, ni kweli hakuwa ameiba, ni kweli labda hakuwa anashuhudia majirani zake uongo, ni kweli hakuwa ametamani cha jirani yake. Lakini jambo hilo ambao Kristo alimuonesha ilifunua moyo wake vile ulivyo, ya kwamba ndugu yangu, wewe ni tajiri, lakini hii mali yako imekusonga sana, hauna nafasi nami. Ni kweli umependa jirani yako kama nafsi yako, lakini haujanipenda mimi kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa uwezo wako wote. Kuna kitu ambacho kinakuzuia usijitoe kwangu. Hii mali yako ni nzuri, lakini nao inakuzuia usije ukanifuata. Enda uuze, patia maskini na unifuate. Lakini alihuzunika kwa sababu ukweli ni kwamba amri ya kwanza alikuwa amevunja. Alikuwa na Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa kweli.
maana mali yake ilikuwa ni kama Mungu wake. Alikuwa amevunja amri ya pili kwa sababu alichukulia mali yake kama sanamu na kuiabudu. Ni kweli alikuwa amevunja amri ya tatu kwa sababu alikuwa amechukua jina la Mungu bure, na ilhali hisia zake na mambo yake iko katika mambo mengine. Na hata inawezekana alikuwa amevunja amri ya nne ya kuweza kufanya kazi siku sita, siku ya saba usifanye kazi. Labda hata shughuli zilikuwa zinaenda hadi Sabato, sijui. Lakini Yesu alimuonesha ya kwamba kitu moja tu umekosa, upendo kwa Mungu. Enda uuze vitu vyote ulivyo navyo, nawe unifuate. Mstari wa 24 inasema, Yesu alipoona vile alisema, akasema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Si kwamba kuwa na mali ni vibaya, lakini mali ikifika mahali ya kwamba inakutenganisha na Mungu, hauna wasaa na Yesu. Kumbuka tumeona mbegu hizi tunazilinganisha na mahali patakatifu. Shughuli za maisha, mali na vitu katika dunia hii vinakuzuia usikule mkate wa uzima katika meza ya uonyesho, usipate nafasi ya neno la Mungu. Shughuli za dunia zinakuzuia usiende katika madhabahu ya uvumba, usiwe na wakati hata wa kusali. Shughuli za dunia zinakuzuia usije ukaakisha kinara cha taa na kuangaza neno la Mungu. Shughuli za dunia zinakushika, unasahau mambo yale ambayo Kristo ametoa ya kusaidia katika hatua yako ya utakaso. Yesu akaendelea mstari wa 25, kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Eti ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nataka nielezee jambo pale ili upate kushika. Wakati wote unaposoma Biblia yako, ni vyema pia uweze kuzingatia mambo mengine katika maandiko. Biblia pia huwa inatumia lugha ya mifano sana. Na ili ujue ya kwamba fungu fulani ninastahili nitafute maana yake, maana ni fumbo limetumika, ama kama ni lugha imetumika ambayo iko wazi, basi kuna sheria za kutafsiri Biblia. Na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa William Miller, kuna sheria ambazo aliweza kuandika zinaitwa The 14 Rules of Bible Interpretation by Miller. Na ni vyema uweze kupitia katika, enda tu uchunguze katika vitabu vya Roho Nabii utaweza kuzipata. Lakini wengine wana mtazamo huu kama vile picha hii iko. Wengine wanaposoma tundu la shindano wana mtazamo huu. Lakini jambo hili haliwezekani katika asili. Kwa hivyo Yesu hawezi tumia mfano ambao hauwezekani. Kumbuka ya kwamba kuna sheria moja Miller aliandika katika Miller Rule number 11. Akasema hivi, if a word makes good sense as it stands and does no violence to the simple laws of nature, it is to be understood literally. If not, it is to be understood figuratively. Eti kama neno ambalo litasomwa kwa maandiko litaleta maana yake jinsi ilivyo na haiendi kinyume na sheria rahisi za maumbile, basi unastahili uelewe neno hilo liko wazi hivyo. Lakini kama haileti maana ama haiwezi eleweka kwa asili, basi ujue ya kwamba imetumika kama mfano. Wacha nikupatie mfano mmoja. Hebu angalia neno kama vile simba. Samsoni aliua simba, na ni kweli ni simba simba. So hapo ikiwa Samsoni kuua simba na ni mtu ako na nguvu na anaua simba, na simba ni kweli ni mnyama wa asili na ni possible mwanadamu aliye na nguvu kama Samsoni kuua simba. So hapo hauhitaji kutafsiri jambo lolote, iko wazi hivyo. Lakini ukienda katika Danieli 7 usikie simba aliye na mabawa mawili. Kwa nature haujaiona simba ako na mabawa mawili, so hauwezi tafsiri hiyo kitu literary. Utajua kwamba huo simba pale ametumika kama mfano. Kwa hivyo unaposikia kwamba ni vigumu tajiri kuingia ufalme wa Mungu, ama ni rahisi ngamia kupita katika tundu la shindano, wewe usiwe na picha kama hii, kwa sababu naturally haiwezekani ngamia kupenya katika shindano. So shindano pale imetumika as a figurative language. Ni vizuri uweze kuelewa inamaanisha nini. Ni vizuri uelewe inamaanisha nini. Na hii tundu la sindano kwa lugha nyingine ilikuwa inaitwa, ama kwa kizungu huwa anasema the eye of a needle. Lakini the eye of a needle ni nini? Sasa elewa ya kwamba nikisoma hapa the eye of a needle ama tundu la shindano ambayo imetajwa katika kitabu cha Mathayo ilikuwa ni mojawapo ya zile milango ambayo ilikuwa inawezesha mtu kuingia katika mji wa Yerusalemu. Maana ukumbuke Yerusalemu kama mji ulikuwa umezungukwa na mawe na kulikuwa na gates, kulikuwa na viingilio katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo tundu la sindano ilikuwa mojawapo ya zile gate za kuingia katika mji wa Jerusalem. Na tundu hili la ama mlango huu uliokuwa unaitwa tundu la sindano ulikuwa unatumika wakati zile milango kubwa ya mji imefungwa usiku, na ilikuwa inatumika na watu ambao wanaingia baada ya yale masaa ya giza kuweza kufika. Wacha nikupatie hiyo picha, ni hii. Kwa hivyo hapa tunaona kuna mlango mkubwa ambao uko na gate kubwa, lakini kwa ile gate kubwa kuna kagate kadogo. Sasa hako kagate kadogo kalikuwa kanaitwa tundu la sindano, the eye of the needle. Ni kama vile huwa tuko na gate kubwa ambayo tumetengeneza alafu kadogo kakuingilia. So wakati unahitaji kuingia na gari ndio utafungua magate kubwa, lakini ukifunga gate kubwa kama ni wewe tu mtu unapitia kagate kadogo. Sasa hako kagate kadogo ndio kalikuwa kanaitwa tundu la sindano. Sikiza, na hii gate ilikuwa inawekwa hivyo kwa sababu ya usalama, ili maadui wasije wakakuja tu kama wameingia mara moja kwa ule mji, zaidi sana usiku. Kwa hivyo kwa sababu kama gate ziko zimefunguliwa na ni kubwa, mwizi anaweza kuja tu. Kumbuka wakati huo anatumia farasi ama ngamia, anakuja tu ameingia mara moja. Lakini kama kiingilio ni kupitia kwa hii tundu la sindano, basi adui hawezi kuja ameingia mara moja, kwa sababu ni vigumu ngamia kupenya katika tundu hilo la sindano. So tunaambiwa kwamba mlango ule ulikuwa ni mdogo, ya kwamba mwanadamu ingebidi aweze kushukisha mizigo yote iliyokuwa juu ya ngamia yake na yote aliyokuwa amebeba, aongoze huyu ngamia aingie katika hiyo kamlango kadogo, alafu kisha akishaingia tena arudishe hii mali yote tena juu ya ngamia, aendelee na safari yake. So ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa ni polepole, lakini ilikuwa pia ni kazi ngumu, kwa sababu lazima ushukishe hizi mali zote, ngamia apite tena urudishe juu ya ngamia ndio uweze kuendelea. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba ingekuwa ni ngumu basi ngamia kuweza kupita kwa mlango huo, lakini haimaanishi haiwezekani. Ni ngumu yeye ngamia kupita, lakini si kumaanisha haiwezekani. Inawezekana, lakini ili huyo ngamia apite lazima nawe uwe tayari kumshukishia mizigo yake yote, kumuongoza aingie kwa hiyo kashimo, labda kama itabidi hiyo ngamia iname, ipenye, ingie, alafu ikishaingia upande ule mwingine sasa urudishe zile mizigo. Sasa Yesu anasema ni rahisi kufanya hivyo, hiyo kazi yote ni rahisi huyo ngamia kupenya kwa hiyo gate ya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kile Yesu alipokuwa anaambia huyu kijana ni kwamba ili uingie katika ufalme wa mbinguni inahitaji uweze kujiondoa ama kujitenganisha na mali ya dunia hii, kama vile ingebidi uweze kushukisha mizigo yako yote kutoka kwa ngamia ili uweze kupita katika tundu la sindano, maana ngamia akiwa amebebanisha hivyo hawezi kupita. Kwa hivyo in short, Yesu alikuwa anamwambia ukiwa umebebanisha mambo mengi hivi na hauko tayari kuyaacha, basi ni rahisi ngamia apite kuliko wewe kupita katika tundu la sindano. Mstari wa 26 Luka 18, nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo ilikuwa tu ni rahisi, wewe jisalimishe kwangu. Hicho ambacho unaona ni kigumu kuacha ili umfuate Kristo, Yesu anakuambia inawezekana. Kwa nguvu zake inawezekana. Kwa hivyo miba ni chochote kinachokufanya kukosa nafasi na Mungu. Ni nini hiyo inakuzuia kuwa na nafasi na Mungu? Ni nini hiyo inakuzuia usije hata ukafanya kazi ya Mungu? Je, ni biashara ambayo inakusonga usije kuwa na wakati wa maombi? Je, ni shule, ni masomo?
Je, ni urafiki? Ni nini hicho kinachokuzuia usije ukawa na nafasi ya Mungu? Ni nini hicho kinakufanya uweke mambo ya Mungu kuja ya pili na hiyo unaiweka ikiwa ya kwanza? Hiyo ambacho unaidhamini sana kuliko Mungu, hiyo basi ndiyo shindano itakayokuzuia usije ukaingia katika ufalme wake Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tujifunze kuridhika na kile ambacho Mungu ametupatia. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 anasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatoazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. So be content, ridhika na hicho ambacho Mungu amekupatia. Usitamani zaidi ambayo itakuzuia ukose nafasi na Mungu. Kama kuna kitu hicho ambacho kinakuzuia, hata hauna wakati wa kuomba, ama kama utaomba unaharakisha maombi ili uweze kuondoka kwa shughuli yako. Hauna wakati wa kukaa chini uchunguze neno la Mungu. Sisemi kusoma, kwa sababu unaweza soma na kuna kuchunguza neno la Mungu. Kuchunguza inahitaji time. Hauna that time ya kuchunguza neno la Mungu. Hauna wakati hata wa kueneza hiyo neno la Mungu. Hiyo ambayo inakuzuia usifanye hivyo, basi mpendwa, jiangalie, isije kawa ni mwiba ambao utakuzuia usije ukapenya ukaingia katika ufalme wa Mungu. Tuliambiwa kwamba miiba pia ni tamaa ya mambo mengine na anasa za maisha haya. Nayo ni nini? Sikiza vile tunaambiwa kitabu cha Christ Object Lesson 53 aya ya kwanza. Anasema na anasa za maisha haya. Anasema kuna hatari katika anasa ambayo inatafutwa tu ili kuweza kujinufaisha nafsi yako. Tunaambiwa mitindo yote ya ulaji ambayo inaduaza nguvu za kimwili, ambayo inaduaza akili ama inaduaza hali ya kiroho, basi hizi ni anasa za kimwili ambazo zinapigana na moyo wako. Tabia yote hiyo ambayo inafanya upungue nguvu ya kimwili, tabia yote hiyo ambayo inafanya upungue nguvu za kiakili, tabia yote hiyo ambayo inakufanya upungue nguvu za kiroho, basi hizi ni anasa za kimwili ambazo zinapigana na moyo wako. Tunaambiwa na anasa ya vitu vingine. Anasema haya si mambo ambayo ni yenye dhambi yenyewe, lakini ni jambo ambalo linafanywa kuwa la kwanza kuliko ufalme wa Mungu. Chochote hicho ambacho kinavutia akili yako kutoka kwa Mungu, chochote ambacho kinavutia hisia zako kutoka kwa Kristo, basi ni adui wa moyo wako. Kwa hivyo tamaa ya mambo mengine yanaweza kuwa hata ni mambo mazuri, si lazima yati ni mambo ya dhambi, ni mambo mazuri, lakini nao hayo mambo mazuri umeyaweka mbele kuliko Mungu. Kwa mfano, elimu. Ni kweli elimu ni kitu kizuri, masomo ni kitu kizuri, lakini pia unaweza iweka sana iwe mbele kuliko Mungu. Kazi, biashara, it's good, lakini je, umeiweka ikiwa ya msingi kuliko kuwa na wakati na Yesu? Kwa hivyo kumbuka wapendwa, kwa kutazama huwa tunabadilishwa, na chochote tunazingatia sana katika maisha yetu huwa tunabadilishwa na kufanana nayo. Na tunapobadilishwa basi inakuwa ni ngumu sisi kupenda mambo ya Mungu, na kutafuta Mungu inaanza kuwa ni kitu kigumu na jambo lisilokupendeza. So hicho chote ambacho akili yako imefocus nayo, chunga, kwa sababu hicho kinaweza badilisha mawazo yako. Kwa hivyo kuwa mwangalifu sana. Yesu akatuambia ili siku yake ama siku hiyo ya marejeo ya Kristo kutoka kwa harusi, yani wakati Yesu atakapomaliza kazi yake upatanisho, siku hiyo isije kukupata ghafla kama mwizi. Luka 21:34 anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Take heed, siku hiyo isije ikakupata ghafla. Na siku hii ambayo inayoelezewa pale ni gani? Marko 13:33 anasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakao kuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri Ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Basi kesheni, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, akiwa awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo nawaambilialo nyinyi, nawaambia wote, kesheni, kesheni, kesheni. Ni nini hii tunastahili tukeshe? Ni siku gani hii ambayo tunaelezewa pale? Maandiko siku hii tunayoelezewa pale, kitabu cha Testimonies ya pili ukurasa wa 190 aya ya kwanza inatuambia, tunangoja na kukesha kwa marejeo ya Bwana wetu ambaye ndiye atakayeleta asubuhi, asije ghafla tupate tumelala. Ni wakati upi hapa ambao unaashiriwa? Sio mafunuo ya Yesu Kristo katika mawingu ya mbinguni akuja apate watu wamelala. Hapana, lakini ni kurudi kwake kutoka kwa huduma yake katika mahali patakatifu pa patakatifu katika hekalu la mbinguni, atakapoweka chini mavazi yake ya ukuhani na kujivika mavazi ya ulipishaji, mavazi ya ukuhani. Na wakati amri itakapotoka, yeye aliye mwenye haki naendelee kuwa mwenye haki, yeye ambaye ni mchafu naendelee kuwa mchafu, yeye ambaye aliye mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, na yeye aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Kwa hivyo siku hii ambayo tunaambiwa tukeshe isije ikatupata ghafla, ni siku ambayo Kristo atakapomaliza kazi yake ya upatanisho katika hekalu mbinguni. Siku hiyo atakapotoka katika huduma yake katika mahali patakatifu pa patakatifu, hakuna ajuaye siku wala saa hiyo. Basi ndipo naambiwa kesha. Usikubali masumbufu ya dunia hii iweze kunyonga mbegu ya Injili iliyopandwa ndani ya moyo wako. Kwa hivyo usipuuze mambo yafuatayo katika maisha yako. Usipuuze madhabahu ya uvumba ambayo inalinganishwa na maombi. Usipuuze mikate ya uonyesho ambayo inalinganishwa na kuchunguza neno la Mungu. Usipuuze kinara cha taa ambacho ni Roho Mtakatifu anayekuwezesha kufanya kazi ya kuweza kuihubiri neno. Mambo haya ndiyo yanatusaidia katika utakaso wetu, ndiyo yanatusaidia kuweka ile mbegu ikiendelea kukua. Hizi ndio madini ambazo tunastahili tuendelee tunyonye ili mmea wetu wa imani uendelee kujengeka. Hizi ndizo silaha za Mkristo. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo tunaambiwa toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Wapendwa, tunaambiwa tuvae silaha zote. Unajua shida moja ya Wakristo ama sisi Wakristo ni hii. Tunatumia baadhi ya silaha lakini hatutumii silaha zote. Sasa ile silaha ambayo unapuuza kutumia katika hizo silaha zote, hapo ndipo shetani huwa anapata nafasi. So hauambiwi tu utumie silaha, unaambiwa tumia silaha zote zote. So ni either utumie zote ama ushindwe. Hakuna kutumia tatu na uache nne, hakuna kutumia sita uache moja. Unastahili utumie zote zote. Vaa diri hiyo ya haki kichwani, vaa kifua umejifika na ile the breastplate of righteousness, vaa ule mshipi wa kweli, the belt of truth, kuwa na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kuwa na ngao ya imani ya kuzima mishale yote ya Ibilisi, na miguu yako ikiwa imeandalika kuweza kueneza kazi ya neno la Mungu. Na mstari wa 18 wa Efeso 6 inasema ya kwamba na pia kwa yote msisahau kusali, hata maombi ni sehemu ya silaha. Kwa hivyo vaa silaha hizi zote ndio upate kumshinda shetani katika vita hivi. Ukipuuza moja, hapo ndipo shetani ataweza kukushindia. Vaa silaha zote. Kwa hivyo mbegu zilizoanguka kwa njia, suluhisho ni kuongoka kwa kweli. Mbegu zilizoanguka katika miamba, suluhisho tuliona ni kuzaliwa upya. Na basi mbegu hizi zilizoanguka katika miiba, basi suluhisho ni kupata utakaso. To be sanctified. Sanctification is a process. Utakaso ni hatua ambayo inaendelea hadi Yesu Kristo atakapomaliza kazi yake. Na ili tuweze kutakasika kila siku, ni kazi inafanyika kila siku. Lazima tukule neno la Mungu, tuombe na tuangaze neno lake Mungu. Hii ndio hatua ya utakaso ambao tunahitaji, ili ile mbegu isije ikanyongwa na isije ikadungwa na miiba ya shughuli na anasa za dunia hii. Wapendwa, Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie, ili tupate kuweza kupitia mchakato huu wa utakaso katika mahali patakatifu. Kwa hivyo mbegu katika njia ziko nje, mbegu katika miamba ni katika mahali ukumbi wa nje, mbegu katika miiba ni katika mahali patakatifu. Na basi fundisho lingine ambalo tutakuja kuangalia ni mbegu zilizoanguka katika udongo mzuri ambazo zinalinganishwa na the most holy place. Hii ndio ujuzi ambao Mungu anataka tufikie. Ndiposa anatuonesha mioyo yetu vile ilivyo na vile anataka kutupandisha utukufu mmoja hadi mwingine hadi kufikia ukamilifu wa tabia zetu ndani yake Yesu Kristo. Mungu awabariki. Wacha tuweze kuomba. Baba yetu ishie mbinguni, asanti kwa neno lako la kipekee ambao umetupatia wakati huu. Asanti kwa kutufunulia miiba inayodunga mmea huu katika mioyo yetu na kuzuia usimee. Na tunakuomba utusaidie tuwe waangalifu na tukeshe siku hiyo ya marejeo yako kutoka kwa harusi, kutoka kwa huduma yako katika mahali patakatifu mno, isije ikatupata ghafla kama mwizi, bali tusaidie tukeshe, tuvae silaha zote ili tuweze kupigana na mwovu na kuweza kusimama imara. Maana kupigana kwetu si kwa nyama na damu, bali kupigana kwetu si kwa mwili na damu, bali kupigana kwetu tunapigana dhidi ya roho na wakuu wa giza wa ulimwengu huu. Ndiposa natusihi tuvae silaha zote kwa kukesha, tukiomba, kwa kuchunguza neno lako, kwa kuweza kueneza neno lako na kuvaa viatu vya kueneza injili yako. Kwa njia hizi ambazo umetenga za kuweza kutusaidia kututakasa siku baada ya siku, hebu tusaidie tusije tukapuuza, shetani asije akapata nafasi ya kunyonga ile neno lako lililo ndani yetu. Uwe nasi na utuongoze, jina lako litukuzwe katika jina tukufu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.